Inakuwaje DJ?
Poa sana, mambo vipi mwana?
Ya usijali, BMTV imekufuata hadi nyumbani, na siku ya leo tunataka utufahamishe mengi, hususan kazi zako. We ni DJ, wanakutambua kama DJ nani, jina ambalo limeshika mitaani?
Kwa ufupi wanatambua kama DJ Zablon aka ni mbaya hiyo, kijana majengo mapya. Hiyo ndio jina yangu ya Street Mix Master.
Ya DJ Zablon, ni mziki gani ambao una mix sana?
DJ Zablon nimekuwa nikifanya mix za Manzele, nikakuja nikafanya na non stop za bongo na gospel. Hizo ndio nimebezi sana upande wa shughuli yangu.
Ya na we DJ unafanya mziki wako kwa mitaa, kwa club ama wapi unafanya mambo yako?
Mimi ni DJ multipurpose. Nafanya na DJ club, nafanya na pia disco vumbi. Upande wa ma event kama wedding, ma road shows, public address, hizo zote nafanya.
Au sio? Kama mbaya au sio?
Kama ni mbaya hiyo.
Sasa DJ, na pengine mtu kama anataka afanye ama kuhusishe katika shughuli zake, huwa anafanyaje?
Pamoja sana. Okay, kupatikana kwangu mimi unaweza nipata majengo mapya upande wa Blue Moon Record Studio. Ukifika pale unanipata fresh.
Pale na mambo yako ya mziki, kuna hii swala ambalo limegonga sana vichwa za habari hususan hapa Kilifi County, mambo na wasichana wadogo wa shule wanaingia mimba.
Yeah.
Je, hili swala umelichukuliaje we kama DJ?
Hili swala kusema kweli ni zito, si swala la rahisi hivyo. Swala la wasichana kushika mimba za mapema si disco. Umenielewa? So mzazi inafaa kama yuko na mtoto yuko under 18. Sana sana mwanzo simruhusu kutoka kuja Magebe usiku usiku. Kwa nimekuwa sana nikipiga ma event, nimecheza klabu, nimepiga madisco vumbi, nimeenda maharusini, nimeenda matanga na mimi mwenyewe nimejionea. So mambo kama yale wanasingizia disco zinatia watoto mimba, lakini hakuna disco inatia mtoto mimba. Kusema ukweli ni kwamba hawa wazazi wenyewe ndio hawaangalii watoto wao.
Kwa hivyo nataka kusema ni kitu gani ambacho kinachangia sana hizi mimba za watoto?
Sana sana tuseme upande wa familia. Unajua familia kama hauko strict na mtoto wako, umenielewa? So unafaa kama mtoto wako unajua ametoka shule, amekuja nyumbani, na anatoka anaenda wapi, wewe kama mzazi huwa ni jukumu lako lile ujue. Lakini sasa ukiwa unaachilia mtoto tu anatoka na randaranda, haagi, anakudanganya hivi, mtoto mdogo unakuta mtoto wa shule akija disco matanga ako na bonge la simu la tachi. Mambo kama hayo mimi mwenyewe nimeshuhudia. Lakini sasa wasiseme eti disco matanga zinatia watoto mimba, hapo watakuwa ni warongo.
Ya, lakini ukiangalia pia katika sheria za nchi, mtoto mdogo chini ya miaka 18 haruhusiwi kwenda kwa klabu.
Yeah.
Je, we mnazingatia hii miaka wakati kama mnafanya mambo yenu katika klabu ama mahali popote ambapo mnafanya mambo yenu, mnazingatia umri kufika mahali kama pale?
Sana sana kama mimi ninazingatia, manake pale nafanya kazi tuko na security kwa bar. Na pia tukiwa hizi disco matanga sometimes unakuta watoto wako pale pale na ile matanga pale ni kwao nyumbani, huwezi mfukuza. Sasa pia pale huwa ni mzazi awe tight, lakini kama mzazi mwenyewe atakuwa hayuko strict, sasa unatarajia uende ushike mtoto wa mtu mtandike.
Ya, kwa hivyo mambo yote ama lawama zote zinaelekezea mzazi.
Lawama zote sisi tunasema ni wazazi, na wazazi wachunge watoto wao na uwe strict na mtoto wako. Yeah.
Na ni jambo gani ambalo lingependa kufanywa ama ungeonelea lifuatiliwe ili kuzuia hali kama hii?
Hii mambo ya kuachilia tu mtoto ametoka shule, no hujaangalia homework yake iko vipi, shuleni amesoma nini, unaacha mtoto amesikia kwa fulani kuna disco, mtoto anakuja pale kwa matanga. Sub chief mwenyewe hapo hapo pia yeye mwenyewe kama sub chief wa hiyo area ama msee wa nyumba kumi kama yuko area, anafaa hapo akifika apeane notice ya kwamba hapa ni ABCD matanga, hatutaki watoto wadogo, watoto wa shule. Umenielewa?
Na unaona machifu na ama wazee wa mitaa wanafuatilia vitu kama hivyo?
Sana sana huwa hawafuatilii kwa sababu hata akafuatilia chifu hatatoka kwake nyumbani aje kesho kwa matanga. Sana sana machifu hao wakishatoka ofisini, wakifunga ofisi, kila mtu ana mambo yake.
Na ungependa kumwambiaje yule msichana ambaye anakuangalia pale ama mzazi ambaye ako na msichana wake na anakuangalia pale, kama we kama DJ?
Mimi kama DJ ningependa kuwashawishi kwamba mtoto wako anapofika nyumbani, kama mzazi mwenzangu, unakuwa unafaa unaangalia.
Mtoto wako miondoko yake na njia zake. Anapotoka pale, je, yule ambaye anashikana naye ni nani? Umenielewa? Maanake sasa ukisema kwamba mtoto wako kama hutamtekea, nani atamtekea? Ni jukumu lako wewe kama mzazi. Ukitaka mtoto wako awe vizuri ni wewe mzazi. Ukitaka mtoto aleleke vibaya ni wewe mwenyewe.
Yeah.
Waswahili husema samaki mkunje ngali mbichi.
Mbichi na
Lakini ukiwa unamwachilia hivyo malele ni ngumu
ya ni kweli. Na pia husema asiyefunzwa na mamake hufunzwa na
ulimwengu. Make sure kwamba mtoto wako unajua anatembea wapi na analala nyumbani ama ameanza kushikana na bad companies. Yeah.
Na mwisho kabisa ningetaka kuelezea kuna tabia ambazo pengine kuna vijana ambao wanapenda kufuata watoto wa shule, wale ambao wanaingiza mimba. Je, unawaambiaje watu kama wale? Najua sasa hivi wanakutazama, kuna mtu kuna mtoto wa shule anaenda na mtoto wa shule na anakutazama kwa sasa hivi, unamwambiaje?
Yes, mi namwambia ni kwamba okay, hizo vitu ni vitu zinatokea sometimes, lakini kama ni kwa mtu mzima hapo itabidi sheria ichukue nafasi yake, cause huwezi jua, cause hata maybe tunaongea hapa leo, lakini mtu kama ameamua kutoka anatoka tu. Umenielewa? So nimesema ni sisi kama wazazi tushirikiane, wazazi tuwe tight na watoto wetu,
Pia watoto wenyewe pia wazingatie ama wajiheshimu.
na watoto wenyewe pia inafaa wajiheshimu. Mahali kama pale kwenye mahafla, kwenye maharusi, kwenye matanga, si sehemu zao, na pia kwenye bar wazingatie, kama vile ambavyo nimekuambia pale kwa orphanage. So unaona wale watoto wako protected na hawana wazazi, lakini wako protected, maanake kuna mtu ana make sure kwamba anawaangalia wakitoka shule kusoma, wanakaa ndani kwa dorm, wakitoka pale ni kula na homework na kulala, na tuko na saidia kwa lakini nyumbani sasa, kama mzazi sasa, we mzazi mwenyewe ni makopo, umeshapiga vichupa zako sita, hutaki kujua mtoto amesoma nini, mtoto ameingia saa ngapi nyumbani, anashikana na nani. So unaona hapo inakuwa ni ngumu. BMTV inakuwa ni ngumu sana.
Yeah. Shukran sana Bwana DJ kwa wakati wako.
Asante sana, karibuni tena sana.
Yeah. Mtu wangu umeasikia mwenyewe kutoka kwa DJ Zablon, mambo mbaya. Kwa hivyo ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha kuwa anajali maslahi ya wasichana, waepukane na ndoa na mimba za mapema. Usikose kutufuatilia BMTV Kenya, Facebook, Twitter, Instagram kwa ujumbe motomoto unaokufaa we mtu wangu. Tulia tu pale tukujuze.